Mvua kubwa iliyonyesha katika siku za hivi karibuni imeacha athari kubwa katika sehemu mbalimbali za nchi, hasa jijini Nairobi na maeneo ya mabondeni. Mafuriko hayo yameharibu nyumba, mali na miundombinu huku familia nyingi zikilazimika kuyahama makazi yao kwa hofu ya usalama wao. Taarifa zinaonyesha kuwa takriban watu 43 wamepoteza maisha kutokana na mafuriko hayo, huku wengine wengi wakipata majeraha ya viwango tofauti na kupelekwa hospitalini kwa matibabu.
Kwa majina ni Naomi na nataka kuongelea kuhusu floods. Zime affect most of the families, like familia zingine ziko in mourning na they were not even prepared. Inafaa Sakaja tengeneze a proper drainage juu sasa hii ni budget ingine yenye hata watu wakuwa nayo. Kama mtu alikuwa like familia yake namtegemea, ni hivyo tu ameenda, watoto wadogo. Yeah.
Okay, my name is Joy. Recently, there have been a lot of floods that have caused a lot of mess and pain in families and community at large. Many have lost their lives, homes, source of income, and for that matter, people need help to rebuild their lives. Yeah.
Kwa majina naitwa Grace na hii mafuriko imeathiri wafanyabiashara wadogo sana kwa sababu wengi wanatarajia kuuza like kwa barabara na kukiwa na floods haiwezi happen. So tunaomba gava iangalie hiyo issue sana.
Serikali imewahimiza wananchi wanaoishi katika maeneo hatarishi kama mabondeni na karibu na mito kuhama kwa muda hadi hali itakapotulia. Wakati huo huo, shirika la misaada la Msalaba Mwekundu la Kenya almaarufu Kenya Red Cross Society linaendelea na juhudi za kuwasaidia waathiriwa kwa kuwapatia makazi ya muda, chakula na huduma za dharura. Maafisa wa shirika hilo pia wameonya wananchi kuepuka kuvuka mito iliyofurika na kuwa makini wanaposafiri wakati huu wa mvua kubwa.
We have one case of fatality that has been recorded. We have had 6 casualties. We have had 48 households being displaced. Most recently is around 20 households that were displaced yesterday in Kiambu, Thika East. We have also had businesses being affected in Meru. Around 18 businesses were affected by the storms. And we are monitoring these numbers. These numbers are likely to increase. So we are really monitoring that. We are likely again to face cases of increased drowning because of the rivers. And we are really, really encouraging people to be on the lookout. So again, just to avert this risk and to ensure that we have a lot of risk communication to people, the public, just to ensure that there is safety that is maintained along this.
Huku mvua ikitarajiwa kuendelea kunyesha katika maeneo kadhaa ya nchi, mamlaka imewahimiza wananchi kufuatia maelekezo yaliyowekwa ili kuepusha maafa zaidi. Nikiripotia runinga ya TAS nikiwa katika eneo la Gregon, kaunti ya Nairobi, langu jina ni Prince Mutuma Kailikia.